Mtu yeyote ambaye umemwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, ni haki yako kupokea karama na kipawa au vipawa. Ni haki yako kabisa ya msingi kupokea karama au vipawa. Karama ni nini? Karama ni zawadi ambayo Mungu anaiachilia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa kila muamini anayemwamini, ili iweze kumsaidia kuwa imara katika kumtumikia yeye pasipo kuchoka. Hizi karama za Roho zinahusika zaidi na Roho Mtakatifu. Mungu ameziachia kwa kila mtu anayemwamini ili ziweze kumsaidia aweze kusimama imara, lakini pia ziweze kufanya masaidiano kwa kanisa na kwa kila mmoja ambaye ni mwamini anayemwamini Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 11. Kwa maana natamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya Roho mfanywe imara. Mfanywe imara. Karama ya Roho inafanya mtu uweze kufanywa imara. Unapokuwa na karama ya Roho unafanywa imara. Nje ya makosa, nje ya uharibifu, nje ya kila matamanio na vitu vingine. Kitabu cha Warumi sura 11 mstari wa 26, mstari wa 29 nasema, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Lakini 12 mstari wa 6 anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii utoe unabii kwa kadiri ya imani. Kwa hiyo unaona karama inaendana na kiwango cha imani. Mungu anakupa zawadi ya karama kulingana na kiwango chako cha imani na kiwango chako ambacho unaweza kumtumikia Mungu. Jambo muhimu kufahamu, zawadi za kiroho au karama wakati mwingine huwa hazifanani. Kila mmoja ana ya kwake, na huwezi kuiga kwamba nataka niwe kama fulani. Kila mmoja anapewa zawadi kwa kadiri ya kiwango chake cha imani, kwa kadiri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwake. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7, ila nipendalo ni kwamba wote wawe kama mimi nilivyo. Huyu ni Paulo anasema, analolipenda atamani wote wawe kama yeye Paulo alivyo. Anasema lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kila mtu ana karama yake itokayo kwa Mungu. Mwingine anakuwa hivi, mwingine anakuwa hivi. Lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 na kuendelea inaelezea vizuri. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Kwa hiyo kuna utofauti wa karama, mwingine ana karama hii, mwingine ile, mwingine ile, lakini Roho ni yeye yule yule. Roho Mtakatifu ndo anahusika na kugawa hizo karama zinazotoka kwa Mungu. Tunasema karama za Roho au karisma, zile zawadi za kimungu, zile zawadi za kimungu Roho Mtakatifu ndo anagawa kwa watu. Lakini mstari wa 9 anasema mwingine imani katika Roho yeye yule yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho mmoja. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na karama ya kwake. Mwingine matendo ya miujiza, mwingine ishara, mwingine kufasiri lugha. Kila mmoja anakuwa na karama yake ambayo Mungu amempatia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 imeelezea vizuri kwa habari ya hizi karama kwa uzuri zaidi. Kwa sababu ya muda unaweza ukafuata namna hiyo. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, ufuateni upendo kama kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kwa hiyo karama za rohoni kama unaweza ukataka kwa Mungu. Mungu, ninaomba unipatie karama yangu ili niweze kukutumikia. Kwa hiyo omba karama. Karama ziko nyingi. Watu tunajisahau sana, tunataka kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Karama ndio inakupa wepesi wa kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu. Lakini kuna kitu kinachoitwa kipawa. Kipawa. Kipawa nao ni zawadi, lakini zawadi hii mtu anazaliwa nayo. Yaani unazaliwa nayo, ni kama kipaji, ni kipaji. Kwa sababu kikiwa nje ya Kristo kinakuwa ni kipaji, lakini kinapokuja ndani ya Kristo kinatakaswa, kinakuwa ni kipawa. Kama mtu alikuwa anamtumikia miungu huku duniani kwa mambo ya kidunia, alikuwa na kipaji kikubwa kwa vitu vya kidunia. Anapokuja ndani ya Kristo hatukiiti kipaji, tunakiita kipawa, kwa sababu kinasafishwa, Kutakaswa na kuuishwa kinakuwa ni kipawa ambacho mtu anapewa tangu kuzaliwa. Haijalishi ametenda matendo gani, haijalishi atakuwa ni mtu gani, Mungu anampatia zawadi. Sasa kila mmoja na kitu chake na kila mmoja na jambo lake ambalo Mungu amempa. Lakini zaidi sana kuna jambo la msingi ambalo natamani niliingize kwako ambalo Roho Mtakatifu hutusaidia sana pale anapoona ndani yetu tuna tunda la Roho. Kuna kitu kinachoitwa tunda la Roho. Ili tunda la Roho ni kati ya zile zawadi au ni kati ya yale mambo ambayo Roho Mtakatifu anahusika nayo. Roho Mtakatifu anayafanya ndani yetu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Anasema nje ya mambo hayo, ukiendelea mbele mstari wa 23 anasema upole, kiasi. Nje ya mambo kama haya anasema hakuna sheria. Nje ya mambo haya ambayo yako ndani ya tunda la Roho hakuna sheria. Kwa hiyo vyote unavyoviona viko ndani ya tunda la Roho. Kwa hiyo kama ndani yako una tunda la Roho, unapomwamini Mungu lazima tunda la Roho lianze kufanya kazi ndani yako. Unapomwamini Mungu lazima utasikia tu unaanza kuwa na upendo, unaanza kuwa na amani, unakuwa na uvumilivu, unakuwa mtu mwema, unakuwa ni mtu wa fadhili, unakuwa ni mwaminifu, unaaminika kwa sababu ndio tabia za kiungu. Oh, rapakadayando. Naona kuna mtu ambaye unafunguliwa wakati huu. Naona kuna mtu ambaye Mungu anakupa neema na hatua mpya ya kiroho. Haya mambo yanapatikana kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomtaka Roho Mtakatifu, hivi ni vitu ambavyo huwa vinapatikana ndani yake. Na kama amekaa ndani yako kabla ya kunena kwa lugha na vitu vingine, hivi vitu vinatakiwa vianze kudhihirika kwako. Ndio tabia za muamini ambazo zinatakiwa zianze kuonekana mapema unapomwamini Mungu na unapoendelea kumwamini Mungu. Ukiona unatenda dhambi alafu usikii ndani yako hatia wala uoga wala usikii kuhukumiwa, maanake Roho Mtakatifu yuko pembeni na wewe, amekuacha, umebaki mwenyewe. Una ile ganzi ya dhambi ya kufanya mtu ukitenda dhambi usikie ndani yako hatia, usikie hukumu, unakuta Roho Mtakatifu ameondoka, umebaki mwenyewe. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Basi kama una kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Leo ninaungama na kutubu mbele za madhabahu yako. Ninaomba unisamee. Niko tayari kumpokea Roho wako. Aanze upya na mimi. Aniumbie imani, aniumbie karama, nami nitumike kwa ile karama ulioweka ndani yangu. Natamani nikutumikie kwa karama ulioweka ndani yangu. Niko tayari kupokea. Basi inua mikono yako au mkono wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namuunganisha mtu huyu na nguvu zako. Natamka tamko la kinabii. Pokea karama sasa. Pokea ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ianze kutenda kazi. Kile kipawa chako, ile karama yako, yale mafuta ambayo Mungu aliweka ndani yako, ili uweze kumtumikia kwa upendo, ili uweze kubarikiwa. Maana Mungu anawabariki wale watendao kazi yake kwa nguvu, sio kwa ulegevu. Anasema kwamba Mungu waheshimisha wale ambao wanamtumikia kwa uaminifu. Tukiutanguliza kwanza ufalme wake na haki yake yote, haya mengine yote atatuzidishia. Oh Bwana, naomba umsaidie mtu huyu. Pokea Roho Mtakatifu sasa. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo. Inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Pokea, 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 pokea. Utasikia kuomba, utasikia nguvu inaingia, utasikia nguvu inaingia. Naona upako unapita, naona upako unapita. Mtu mmoja unafunguliwa, mtu mmoja unafunguliwa, unauishwa sasa. Unasikia kuomba, unasikia kuomba, unasikia kuchemka, unaona nguvu inaingia. Pokea, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Usidharau, usipuuze. Huwezi jua Mungu amekusudia nini kupitia sauti hii, kupitia maombi haya ambayo unaweza kudharau, lakini kuna kitu umefundishwa, kuna kitu kimekutoa mahali, kimekupeleka mahali. Unasikia ndani yako mzigo wa kuomba, unasikia ndani yako mzigo wa kunyenyekea, unasikia kushuka mbele za Bwana, unasikia kutetemeka, maana uwepo wa Bwana haijalishi mazingira. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho injili itahubiriwa hata kwa hila, kwa njia mbalimbali. Huwezi jua Mungu amekusudia nini ndani yako. Na achilia mafuta, na achilia karama, ichemke, ichemke, ichemke karama yako, chemka, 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 chemka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Wenye kutabiri, tabiri. Ile karama iliyo ndani yako ianze kufanya kazi, ichemke. Panda karama, panda karama, panda karama iliyowekwa ndani ya mtu huyu, naipandisha, naipandisha. Pokea upako, pokea upako, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda sasa katabiri, nenda sasa kaombe, nenda sasa kainuke. Mwenye kuimba ukaimbe, mwenye kuomba ukaombe, mwenye kuhutubu kautubu, mwenye Ya namna nyingi, ukapokea neema hiyo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu. Hiyo nguvu ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako. Hiyo inaingia, hiyo inaingia. Pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Ukaende kuomba kwa viwango vingine, ukaende kutumika kwa viwango vingine, ukajua kusudi la Mungu kukuleta hapa chini ya jua, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia huduma hii na maombi haya. Unatamani uendelee kuungana nami katika mafundisho na maombi ninayoyatoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, lakini YouTube channel ni Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe kama umebarikiwa na huduma hii. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.